Kwa majina naitwa Wario Ibrahim Ali. I'm a registration officer, Isiolo North Constituency, and also acting county election manager, Isiolo County. Currently, we are doing continuous voter registration, which was started yesterday on 29th of September 2025. And as yesterday, we managed to register one person as a new registration. Today, as at now, I've registered 4. I think you have also witnessed the process of registration. Our target as a Isiolo North constituency, the target we received from the commission is about 19,198. And the target was divided into 3 phases. The first one, which we are currently undertaking, the target will be 7,679, and we are at 5 now. I don't know whether we are going to attain that target, but we are doing also outreach program. We have talked to the provisional administration. I've talked to the registrar of persons this morning, and I'm planning to visit the local radio stations so that we can sensitize the community or the citizens about this voter registration which is going on. You see, we are ready to register Kenyans as a voter before 2027 elections. And we welcome all Kenyans, especially the people of Isiolo County, to turn out in numbers. 19,000 is not a simple number. So I am urging all the politicians, all the leaders, whether they are religious leaders, the political leaders, to mobilize, especially youth, the Gen Zs. Our target is Gen Zs, especially those people who got IDs since last election, who have never been registered.
Mimi kwa majina naitwa Abdi Kulu, mimi ni mkaaji ya Wabera Ward, nakaa pale HHLSB. Nimekuja leo hapa kwa ofisi ya IEBC kuregister wasichana wangu wawili, ndio maana nimefika hapa.
Kama mmehudumiwa, mmeweza kuhudumiwa.
Nimehudumiwa mzuri, nimepata coordinator hapo ndani, mtu ambaye tunajuana vizuri, so alinihudumia vizuri, akakatia wasichana kura vote registration yao akakatiwa, so alitupatia huduma mzuri juu hata kuna watu wengi. Naona the officer ambaye anakata hiyo naye ni kama kwa expert na hiyo machine, vile amesema hiyo machine ni hai pia ni mpya. Naona kila kitu iko sawa, kwa sababu the moment ana scan ID, all the details zinatokea, it's just to register ile police.
Isiolo. Vijana wa Gen Z, vijana mashuhuri, vijana ambayo tunawaenzi. Saa hizi wakati ya kukata kura imefika, mchukue kura, mkate kura, manake kura ndio itabadilisha uongozi na itabadilisha ile kazi ambayo inafanyika katika jimbo na pia katika taifa la Kenya. Mi naomba vijana wa Kenya mkate kura, manake kura ndio sauti yenu. Mchague viongozi wenye sera, sio viongozi wenye pesa. Manake miaka 5 sio jana, leo wala kesho. Watu wamepitia mengi, shida imekuwa mingi. Mi naomba vijana tufanye vitendo, tukate kura, tuweze kubadilisha uongozi, wa kubadilishwa wabadilishwe, wa kurudishwa warudishwe, manake uamuzi iko kwenu nyinyi wananchi. Ya pili, nataka sana kuwaomba tume ya IEBC, endapo mnaenda kuwasajili wapiga kura, muweze kuwakumbuka pia watu wanaoishi na ulemavu wanahitaji kukatwa kura kama wale watu wengine. Na nyinyi pia watu wanaoishi na ulemavu, mimi nawaomba sana, manake nimekuwa nikiwatetea, sio kaunti ya Isiolo peke yake, katika taifa nzima la Jamhuri ya Kenya, muweze kukata kura, isije mukasema mumeweza kubaki nyuma kimaendeleo. Kura yenu ndio sauti yenu, kura yenu ndio ngao yenu, na kura yenu ndio itaweza kuleta mabadiliko katika mashinani, katika maisha yenu.